Bwana awe nanyi. Somo katika Injili iliyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Tunasoma Yohane sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 9. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akamwambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake. Haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine alikuwa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini. Kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Ni siku ya furaha, siku ya shangwe, siku ya nderimo, kuwa Bwana wetu Yesu Kristo ameshinda mauti na amefufuka kwa nguvu ya Mungu. Ni siku ambayo kwa namna pekee yeye mwenyewe anatuletea zawadi ya msamaha wa dhambi zetu kwa njia ya ufufuko wake. Dhumuni la maisha ya Yesu katika kuzaliwa ilikuwa moja kwa moja inaelekezwa kwa kukubali kifo na mauti ili kumkomboa mwanadamu. Dhumuni hili linakamilika siku ya leo kwa ufufuko wake, ambao unaonyesha dhahiri upendo wa Mungu kwa mwanadamu, yeye kumtoa mwanaye wa pekee kwa ajili ya ukombozi wetu sisi sote, kulipa deni la maisha ya Ukristo wetu kwa kumwaga damu, kwa kumpatia mauti. Na leo hii tunaona Maria Magdalena pamoja na mitume wanakwenda kaburini na wanalikuta kaburi li wazi. Wanakuta huko sanda tayari imeachwa na jiwe kuondolewa, kuvingirishwa nje ya eneo ambao mwili wa Yesu umelala. Na hapa ndipo Hawa mitume pamoja na Maria Magdalena wanaanza kutangaza habari njema kwa watu wote. Hakika Yesu Kristo amefufuka kweli kweli. Hakuna vyombo vya sayansi na teknolojia vinavyoweza kuthibitisha ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, bali ni jambo la imani kwamba ushuhuda wa ufufuko wake unaonekana kwa njia ya sanda na kwa njia ya jiwe lililoondolewa kaburini na kaburi kuwa tupu. Huu ndio ushuhuda wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kweli amefufuka na kutuletea ushindi juu ya nguvu ya shetani na dhambi. Wapendwa katika Kristo, tunajifunza nini katika sikukuu hii ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani Pasaka? Mambo makuu manne. Jambo la kwanza ni kuishi upendo wa mitume kwa Yesu. Na jambo la pili ni mwaliko wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo kwako na kwangu. Jambo la tatu ni imani katika nguvu za Mungu. Na jambo la nne ni mwanamke kama nguzo imara ya kanisa. Tunaanza na jambo la kwanza, wapendwa katika Kristo, kuishi upendo wa mitume kwa Yesu. Tunaona Maria Magdalena alfajiri mapema anakwenda kaburini kwa Yesu, si kutazama, bali kwa sababu upendo wake ulikuwa mkubwa hata kuliko anavyojipenda yeye. Na baada ya kuona jiwe limeondoka, hakai na habari hiyo peke yake, anakwenda kwa mitume, anawaambia kina Petro, kina Simoni, Yesu hayupo kaburini. Na wanashtuka, wanaanza kukimbia kuelekea kaburini. Ona upendo wa mitume hawa kwa Yesu, upendo katika kazi za Yesu, upendo katika uwepo wa Yesu, upendo hata katika kutokuwepo kwa Yesu, huko ndani ya mitume. Na hivyo wanaacha kila kitu, wanamfuata Yesu, wanataka kujua habari za Yesu. Kumbuka siku ya Ijumaa Kuu mitume walishikwa na hofu ya kuuawa baada ya kuona sasa Yesu amekufa, na akasema Wayahudi sasa watatuona sisi ni mmoja wa wao, na hivyo wakaanza kujifungia ndani, wakakaa ndani. Lakini leo hii hawa mitume wanatoka kifua mbele na kuanza kutangaza habari njema. Habari hii njema inatokana na kiini cha upendo wao kwa Yesu. Leo hii tunaalikwa namna pekee, mimi na wewe, kuishi upendo, na hasa kwa sisi. Mkristo aliyebatizwa tayari amemvaa Yesu. Kwa hiyo wewe ni Yesu, mimi ni Yesu. Unatakiwa kwa namna pekee kumpenda jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Katika jamii tunamoishi kuna watu ambao wanaishi katika magumu na mahangaiko kweli, tena yaliyopita kipimo. Je, ninachukua jukumu la kwenda kuwasaidia? Nachukua jukumu la kwenda kuwaangalia? Upendo wangu ni thabiti kwao? Tuna magereza yamezuka kila kona ya Tanzania, watu wanataabika sana ndani ya magereza hayo. Kuna wengine wenza wao wamefungwa Maisha yao ni magumu. Je, nimewahi kusukumwa na upendo uliomsukuma Maria Magdalena na Yesu, Maria Magdalena na mitume kwenda kwa Yesu? Wewe vile vile unatakiwa kwenda kuwapa hata sabuni, hata kitu kidogo, Colgate. Hawafungwa, hawana msaada wote ule, lakini wana Yesu ndani mwao. Je, upendo wako ni sawa na mitume? Tuna wagonjwa walioko hapa, walioko hospitalini, kila siku itoa leo ni dawa tu, wanameza dawa tu. Je, umesukuma kwenda kuwapa faraja? Umesukuma kwenda kuwasaidia? Unapomsaidia mtu kama huyu mgonjwa au mfungwa au mjane, mgane, hakika unamsaidia Yesu mwenyewe, unamuona Yesu mwenyewe. Na huyu Yesu vile vile anaonekana katika mazingira ya kazi tuzifanyazo. Kuna baadhi ya watu wakiona labda mradi fulani labda wa kanisa umekufa, wanafurahi, hawachukui jukumu la kusema mimi nampenda Yesu, napenda kanisa la Mungu, ngoja nikatoe mchango huu kusimamisha mradi huu. Hatuna moyo unaosukumwa, moyo unaotusukuma kwenda kwa ajili ya hitaji la wale ambao wamekumbwa na majanga mbalimbali ya kidunia. Leo hii tuwe wepesi wa kukimbia kama alivyofanya mitume kwenda kuangalia kaburi. Hatuna kaburi labda lililo wazi leo hii, na labda tutaliona kabisa, lakini kaburi lililo wazi kwetu sisi ni jirani yako, ni ndugu yako, ni jamaa yako. Je, umemkimbilia? Umeenda kumjulia hali? Tujitahidi kuiga maisha ya hawa mitume na Mama Mary Magdalena, kumpenda Yesu kwa moyo wa dhati, nasi tutafikia malengo yetu. Jambo la pili tunalofundishwa siku ya leo, tunaalikwa kufufuka na Yesu Kristo. Yesu alikuwa mshindi juu ya kifo na mauti, na hii imekuja sambamba na imani yake kwa Mungu. Mungu akamfufua katika hayo mauti na kifo, na hivyo ni ushindi wa kutosha kabisa ambao Mungu anauonyesha kwa mwanadamu kupitia umungu wake kwa Yesu. Kwa maneno mengine, kwa mimi tunaalikwa kwa namna pekee tufufuke na Yesu ili tuondoe umauti ulio ndani mwetu. Unaweza kuwa ni umauti wako na mahusiano na Mungu, umauti wako katika mahusiano yako na mwenza wako wa ndoa, umauti wako katika mahusiano yako na kazi unayoifanya, umauti wako katika maisha ya imani, umauti wako katika sala, katika maombi na kadhalika na kadhalika. Hivyo kwa sababu binadamu lazima atakufa, lakini tunapofufuka pamoja na Yesu katika sala, maombi tunafanya mara kwa mara, hakika mauti yatasulubishwa, hayatakuwa ya haraka, kwa sababu umejiweka sawa sawa na Yesu, umekaa karibu naye. Ufufuko wa Yesu umekuja kwetu sisi kwa sababu ya ukaribu wake na Mungu. Hivyo tujenge tabia ya kukaa karibu na Mungu kwa kusali sala za jumuiya, sala za kanisa, sala za familia, ili tuweze kufufuka naye. Kuna baadhi yetu tunaoishi hapa duniani tumekufa, baadhi yetu ni majeneza yanayotembea. Tunamwona huyu mtu yuko hai, lakini ni jeneza tayari. Kama atakuwa karibu na Mungu, Mungu atamuondolea jeneza hilo la magonjwa, jeneza hilo la hofu, jeneza hilo la mashaka, jeneza hilo la chuki, jeneza hilo la hasira, jeneza hilo la maangamizo, ujambazi, jeneza hilo la wivu na kadhalika na kadhalika. Watu Kizazi hiki tunatembea tukiwa na majeneza bado. Leo hii tunatakiwa tufufuke na Yesu, tuachie majeneza hayo kwa kuweka nukta na kufungua ukurasa mpya na kubadilika mienendo yetu. Huko ndiko kufufuka na Yesu. Isiwe tu wakati wa Pasaka ndipo tunafufuka na Yesu, bali ni msimu wa maisha yako yote kufufuka na Yesu, kuwa na tabia njema, kuwa na maadili mema, kuwa na mienendo mema na kadhalika na kadhalika. Huko ndiko kufufuka na Yesu. Jambo la tatu tunafundishwa siku ya leo ni imani katika nguvu ya Mungu. Wapendwa katika Kristo, Yesu alikuwa na imani na Mungu. Alikuwa na imani tangia aanze kazi hii ya ukombozi aliyotumwa nayo. Tunaona katika historia ya maisha yake tangu alipozaliwa, alianza kazi mara moja, kutimiza mapenzi ya Mungu. Yeye alimsikiliza Mungu tu. Leo hii unaalikwa namna pekee kumsikiliza Mungu kupitia masikio yako, na hasa neno linaposoma. Jitahidi kwa namna pekee kukimbilia matakatifu, kuyaishi matakatifu, kuyagusa matakatifu, kuyatazama matakatifu, kuyakumbatia matakatifu, kuyaishi matakatifu. Na hapo ndipo msingi wa imani yetu unaanza. Wewe kama mbatizwa tayari umefufuka na Yesu, hivyo jitahidi kwa namna pekee kupalilia imani hii katika utii wako, katika uaminifu ndani ya maisha ya sakramenti, labda ni ya ndoa, labda ni ya upadre, usista. Jitahidi kwa namna pekee kupalilia imani hii katika maombi, sala ya mara kwa mara. Jitahidi kwa namna pekee kupalilia imani hii iliyomfufua Yesu kwa kuishi upendo na wema kwa wenzako. Huku ndio kupalilia imani, kuishi imani. Imani yako inapokuwa thabiti, hata kile kigumu ulicho nacho kinaondoka. Baadhi yetu tuna jiwe ndani mwetu, ile jiwe ambalo linatamkwa leo hii limevingirika kutoka kwenye kaburi ya Yesu, inaweza kuwa jiwe lililo ndani ya moyo wako. Leo hii mwambie Yesu aondoe jiwe hilo la magonjwa, aondoe jiwe hilo la kutokupata ajira, aondoe jiwe hilo la kutokupata mwenza, aondoe jiwe hilo la kutokuwa na furaha, aondoe jiwe hilo lililoweka kizuizi cha kutokuyafikia malengo yako. Kwa Yesu yote yanawezekana, hakuna kisichowezekana. Kama vile Mungu alivyomfufua katika wafu, ameonyesha dhahiri kwamba kwake yote yanawezekana. Hivyo letu sisi ni kukimbilia kwa imani, na imani itakuokoa, imani itakuweka salama, imani itakutengeneza katika njia uipasayo kuipita katika maisha ya Ukristo wako. Na jambo la nne tunalofundishwa siku ya leo, mwanamke ni nguzo imara katika kanisa. Tunaona Mama Maria Magdalena asubuhi na alfajiri anakwenda si kwa mikono mitupu, anabeba manukato kutokana na upendo wake kwa Yesu. Anafika pale nakuta hayupo, akiwa ameshika manukato. Leo hii tunaalikwa kwa namna pekee, na hasa sisi wakina mama tutambue tumesimama wapi katika jamii. Mama ni mlezi wa familia, ana majukumu mazito mno, kama walivyofanya kina Maria Magdalena, Salome, Suzana, wakiandamana na mitume. Waliwahudumia hawa mitume, walikaa karibu na mitume, waliwasaidia kwa mali, kwa sala, maombi, chochote kile walichokihitaji walikuwa tayari kuwa mstari wa mbele kufanikisha kazi ya Mungu. Na leo hii hata kipindi kile cha nyuma, wakina mama wamebarikiwa sana, wamejawa na huruma, upendo.
Familia. Leo hii Mama Kanisa amewasimamisha wanawake kama nguzo la kanisa, jicho la kanisa. Na katika jimbo kuu la Dar es Salaam tuna kikundi chao kinachoitwa WAWATA, na kikundi hiki kina dhumuni la kutimiza jukumu la Maria Magdalena kwa kulisaidia kanisa, kulitegemeza kanisa, kuishi mafundisho ya kanisa na kupeleka habari njema nyumbani. Nyumba anayetoka mama ni kanisa dogo, kama vile Maria Magdalena alipotoka kaburini na kwenda kwa mitume, alikwenda kuwapa habari njema. Vivyo hivyo na sisi kwa kina mama tukumbuke majukumu yetu katika kanisa. Wewe ndio nguzo ya kanisa. Vivyo hivyo wa baba wana nafasi vile vile katika kanisa, na ndio maana ushirika wa Magdalena na mitume ni ushirika wa baba na mama. Baba anamshiriki, mama anamshirikisha baba juu ya tukio hilo jema. Nasi leo hii kwa namna pekee tujitahidi kufufuka katika mahusiano yetu ya sisi kwa sisi, na hasa wale ambao tayari wako katika sakramenti takatifu ya ndoa, kwa kuwa wepesi wa kutoa taarifa njema katika familia zenu, kwa kutoa ushauri, kwa kutoa semina, kwa kutoa mafundisho, kwa kutoa masahihisho. Ili jukumu la baba ni jukumu la mama katika maisha ya familia, ili kanisa linapojengwa kule nyumbani, basi tuna uhakika wa kanisa hili kuwa imara kwa ushirika wenu wa pamoja. Tumwombe Mungu Baba siku ya leo akatusaidie kupitia mwanaye Yesu Kristo aliyefufuka, akabomoe ukuta wa uadui kati yetu sisi na sisi, ukuta wa ubaguzi wa rangi kati yetu sisi na sisi, ukuta wa ukabila, ukuta wa kitaifa ambao umewekwa na shetani. Ufufuko wake ukapate kuwa wepesi wa kubomoa hili. Na kama tunavyotoka nje ya eneo hili tukitakiana heri ya Pasaka, basi tumaanishe kweli ni heri inayotoka moyoni, ni heri ya kweli, heri ya mabadiliko, heri ya kuanza maisha mapya, heri iliyojaa upendo wa kweli ndani mwako. Isiyo tu ni heri ya Pasaka halafu ndani mwako bado una ukuta wa chuki, ukuta wa hasira, ukuta wa wivu, ukuta wa maangamizo. Wewe bado haujafufuka kiroho, haujafufuka kinafsi, haujafufuka kimwili. Tujenge maisha yetu tukiendana na tukio hili jema la Kristo kufufuka katika wafu, ili mimi na wewe tuweze kuwa washuhuda wa upendo wa Mungu kwa mataifa. Mungu Baba siku ya leo atupe moyo huu wa kukubali yale yote aliyoyafanya kwa mwanaye kama udhihirisho wa uwepo wake kwa binadamu, ili mimi na wewe tunaoishi hapa duniani atubariki tuweze kuishi siku zote katika ufufuko, ufufuko katika nyanja zote za maisha yetu, isiwe tu Pasaka, bali iwe ni ufufuko endelevu leo na hata milele. Tumsifu Yesu Kristo.